Niambia, inanipa woga juu ya nini? Watu hawapendi kusikia. Nilifika hapa tukaingia kwa maombi, chumba ya maombi na pale yulu pale, wakaniambia jitetee na jipresente, natokea Kinshasa. Nilikuwa ngaki kijana sana, mdogo kabisa. Naona wanatosha kaye ya maombi, wanasema kunapita mwaka moja kama mtu mzee wa maombi kwa pata atakumbuka imambo. Anasema Mungu alisemaka utafika hapa, kunapita mwaka mmoja na ukifika hapa tukuachie program. Ilikuwa ni ajabu usiku ule. Tulihubiri wapi? Mambo ilikuwa ni nini? Mbele ya vita nilikuwa Kinshasa, Mungu akaniambia ingia maombi ya siku 7. Naanza kuomba siku ya tatu, naona onyo, naona carte ya République Démocratique du Congo. Ku est naona damu iko naenda inapanda, inapanda Province Orientale, inapanda Bandundu, inakuya inashuka Mukasai, inaingia Katanga, naona inashuka, inashuka Kinshasa, Bakongo, inaenda mpaka ku Osea Mwanda. Carte yote inajaa damu. Nauliza Mungu ni nini? Mungu ananiambia kuna vita vikubwa viko vinakuya. Uende est utayarishe kanisa. Na kama ukwenda, damu ya wale watu itaanguka juu ya kichwa chako. Bwana aturumie sana. Nilifanya miezi 8 niko nazunguka makanisa hapa. Narudia. Mwaka wa 2011 niko Lubumbashi. Mungu ananifunulia mambo ya uamsho territoire ya Fizi. Wandugu, msiwaze kama ni michezo. Kuna watu wako wanawaza kama ni michezo. Hapa ni Mungu mzima hapo. Na ule atacheza, Mungu atamkata bila mwangalia. Mungu ananiambia utaenda tena Sud Kivu. No, revelation mnene, ufunuo mnene juu ya mambo ya uamsho. Injili wa ndugu na mateso sana. Mungu ndani mwangu hamkuwa nia ya kuja huku, kulikuwa masitosito na nia kweli haikukuwamo. Nilikaa kimya, sikumjibu Mungu hapana wala ndio, nikakaa tu kimya, lakini ndani mwangu Mungu akaona kama nitakuja kwa mafundisho ya uamsho. Nenda ukatayarishe kanisa. Mwa yale masitosito Mungu akaruhusu nipatwe na magonjwa makubwa, ilisababisha mpaka miguu ikapooza. Mnaniona? Ndio. Eh? Endelea kucheza na Mungu. Epukana na mashauri mabaya na njia mbaya, hazitakusaidia kitu, zinaweza zikakubeba fasi mbaya. Ambatana na Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana. Kwa ufunuo tulisoma kitu kimoja, nafurahi sana. Tulisoma pale kwa mstari wa 10, inasema shika sana ulicho nacho asije mtu akakipokonya. Haleluya, amen. Ndugu, unaweza ukacheza na vitu vyote, lakini hapana kucheza na wokovu. Wokovu ulibidi mtoto wa Mungu atoke mbinguni, azaliwe kama mtu, akasikia njaa kama sisi, akatembea kama sisi, akabebwa kwenye msalaba, akakufa. Kisha kufa akazikwa, akaenda kuzimu, akapokonya nguvu za yule ibilisi. Kisha siku tatu akafufuka, na kwa leo iko katika mkono wa kuume wa Baba akikutetea saa zote. Shangilia Bwana. Ilibidi Mungu mzima atoke mbingu ashuke duniani juu wewe uokolewe, lakini unacheza.
Sipende kurudilia rudilia kule nimesema, tulisha kusikia mingi. Lakini chunga sana wokovu wako juu ya kesho hauijui. Amen. Nilipata jaribu ya magonjwa makubwa makubwa tena makubwa ya ghafla. Kisha juma moja miguu ikapooza, wakanileta kwetu kwa ajili ya matunzo. Lakini nilikuja, kulikuwa pia jaribu kubwa. Kuna wandugu wa pembeni, wandugu waliniletea wafumu, wengine wakaniambia twende kwa wafumu, wengine wakaleta dawa za wafumu. Lakini niliwaambia mimi ni Mkristo, dawa ya mfumo siguse, kwa mfumo sitaenda. Kama ni njia Mungu alichagua nikufe, naitika kufa, ila nione ufalme wa mbinguni. Na kama sivyo, nawaambia Mungu hakuniambia nitakufa. Kutembea nitatembea na mtaona ishara za Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wenye wale wengine hawaangalii tena macho, wanaweza angalia pembeni bila hivyo. Basi inaishi. Anapita pita. Haleluya. Mungu akaniambia wale wote walizania utakufa, mimi Mungu nitawapatisha haya. Bwana tusaidie sana. Mungu kupigania vita kama hauna msimamo katika imani. Unapita katika jaribu, kenye Mungu anakuomba ni msimamo katika imani. Imani yako inapaswa kusimama katika Kristo. Bwana tusaidie. Maombi yangu ya kila siku naambiaga Mungu, wakati wote machafuko yataingia katika kanisa, Mungu nisaidie nisikuwe ndani. Hii ni maombi yangu ya miaka. Kweli niko mwinjilisti, nahubiri Injili, natembea sana na Injili, lakini mimi sina kanisa, sina mchungaji wa kanisa, niko Mkristo kama Wakristo wengine. Sina hata titre moja mkanisa. Mungu akiniambia twende huko, tunaenda. Naambia mchungaji mimi naenda hivi, naenda. Lakini sina hata titre moja mkanisa. Mungu anitumikishe. Mungu asemage na mimi. Mungu afanyage miujiza. Hatuwezi kuwa si wote wa pastor, hatuwezi kuwa si wote wa askofu, hatuwezi kuwa si wote wa sirentanda. Amen. Wale wanapewa neema wawe wa sirentanda, tuwasutenir, tuwasaidie. Haleluya. Kila mtu akisema sasa napata karama, naweza kufungula changu kitufungula, tutaishia wapi? Uamsho kuna na kweli. Mungu asemake bongo. Mungu sio mtu juu adanganye, wala sio mwana wa mtu juu adanganyike. Vile anasema linabakia ndio na amina, utafika. Sasa wakati utaanza kuona vitu binene binene na Mungu, hautabambika tena, hakuna matakushauria tena, hautaona kama pastor ni mtu tena, hautaona kama mchungaji anaweza, hautaona kama mchungaji naye anajaza na Roho Mtakatifu, hautajua kama mchungaji aliokokaka mbele yako, hautajua kama mchungaji alipataka neema ya kukuongoza. Ufanye angalisho. Benye kuwa prudent, benye kuwa maerevu, wa mwisho naweza kuwapoteza. Mnakubaliana hiyo? Mnakubali hiyo? Sasa muombaji anajua yako 40.
Sokolo waishuka.
Unaona vile tunasumbuka sumbuka na hivi vitu.
Ambia wenzako wa Ulaya batutumie vitu vizuri vizuri, mwaka kesho tukue bien. Ni vitu ya bricolage. Nasema hii haiwezi kutumika. Tunajiwekea hapa nyuma. Hivi ni vitu vinashusha upako. Wandugu wa Ulaya wewe watatufata kwa internet. Mnaona na makontenere mnatumaga Afrika. Mtutumie mainstrument mwaka kesho. Haleluya. Mtutumie, hatuyakuwa na possibility, mtutumie itusaidie. Wandugu zetu wako Canada na US niliona kwa internet juu Ubembe Conference. Watusaidie. Tunahitaji msaada. Hii mambo ya kusumbuka sumbuka hii. Ubembe Conference ni kitu kinene. Hata sasa nikwambie kitu kimoja. Mungu iko anaendelea kufanya kazi juu ya mambo ya uamsho. Hapa sasa kuna nchi za Uingereza ambazo Mungu aisha wazungumzia habari za uamsho utaanza teritwari ya Fizi, lakini hawakukuwa wanajua wataanzia wapi, Fizi ni wapi, Kongo ni wapi, wanachanganyika. Sasa tu clean vizuri website yetu, dada Mireille, ui clean, uisafishe vizuri, kwa maana hapa sasa kutakuwa kontake fulani zenye Mungu atafungua, wataanza kutafuta uamsho utatokea wapi. Bwana tusaidie sana. Nilipokuwa Nigeria, Mungu akaniongoza niuze hii Biblia. Nika Biblia kadogo lakini ka Kiingereza. Ndio zawadi nililetea Ubembe Conference. Ubembe Conference atume watoto kwa masomo wafunze Kiingereza. Kwa maana kuanza mwaka kesho wageni wengi wa Kiingereza watafika hapa. Watu wanapenda kusapoti ministeri hii, lakini wanajiuliza wataanza wapi? Basi milango iko wazi. Andika utayaona. Mimi ni nabii, najua neno ninasema. Bwana atubariki sana. Coordinateur kwa wapi? Macho ya Mungu na yako mwanadamu ni yenye kuachana. Mungu anatenda kila kitu kwa wakati wake. Na ule wakati wa Mungu haina seme juu wewe uliomba sana, haiko juu wewe ulifunga. Mungu anafanya yaliyo yake kwa wakati wake kadiri alivyojitayarisha. Sema amen. Ubembe, uamusho, tuseme uamusho ni processes. Wanitafsirie hili jambo kwa Kiswahili juu tuelewane. Mkiingereza wanasema process, processes. Yaani haina kitu kia pa mara moja kinaonekana, lakini kina maetape. Kio kinapanda escalier moya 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 moya. Bwana tusaidie sana. Nilipochunguza organisation ya mkutano mwaka jana Mshimbaki na huu mwaka, mambo ni yenye kubadilika. Bwana awabariki sana waongozaji. Mambo ni yenye kubadilika. Hatua wala ndio term nilikuwa natafuta. Uamsho ni hatua kwa hatua. Mungu aliponiambia nitakutunza hatua kwa hatua, niliambia hiyo mambo fasi yote nilipita. Nikafika kwa Waingereza wananiambia your healing is a process, uponyaji wako ni hatua kwa hatua. Nikaenda kwa Wafaransa wananiambia ta guérison c'est un processus, uponyaji wako ni hatua kwa hatua. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Nikusema nini? Mungu anatutaka tubakie kwenye zao. Mungu anatutaka tubakie kwenye zao. Na moto wa Roho Mtakatifu usizime juu ya kichwa chako, atakuwa na kutembelea siku kwa siku. Kisha mtasikia huku kulipita hivi, huku kulipita hivi, huku kulipita hivi. Bwana atusaidie. Amen. So mlisema watoto wa Babembe watahubiri dunia mzima. Aina vile?
Ndio.
Huyu kuna mahubiri hapa ni nani? Niko Mbembe. Niko natokea wapi? Natokea Nigeria. Nilifika Ethiopia, nafika Zambia. Unataka nini tena? Uamsho gani uko unatafuta? Haleluya. Kisha mie pengine kutakuwa pengine, kutakuwa pengine. Mungu atalamisha mpaka mwenye mko mnaona pale, na mama watatembea, injili itatangaziwa. Bwana tusaidie sana. Leo sijui kinini kilinigusa na dada Mireille, unitayarishie nende Ulaya kuleta tukio tubiri wazungu. Wazungu wanastahili kuhubiriwa. Kweli wanaendelea, wana maendeleo makubwa, lakini Ulaya kuna ukame wa kiroho, la crise spirituelle, ukame wa kiroho. Sijafika Ulaya, lakini nilienda South Africa. Kuna ukame, ukame, hata kama kuna makanisa, lakini kuna ukame wa kiroho. Naamini Ubembe Conference ina ile mission ya kwenda zile fasi zote kuhubiri Injili. Haleluya, amen. Siku za usoni wakubwa wa conference watakuwa invité à gauche, tutakwenda kutetea huko. Ni kitu gani? Ni kitu kwenda kutetea. Kwa maana habari zinaisha kutembea. Dada Mireille, Mungu akubariki sana. Alitumika sana kwa ngambo ya internet kupaza habari za Ubembe Conference. Mutaitwa huku na huko kutetea Ubembe Conference, wawaelewe, wajue ni kitu gani Mungu anataka kufanya katika territory ya Fizi. Bwana tusaidie sana. Haleluya! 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 Shangilia kwanza Bwana. Hapana kujirudisha nyuma. Paulo alimwambia Timotheo, mtu asidharau ujana wako. Bwana tusaidie sana. Najua kama Ubembe Conference iko critiquée sana, watu wanasema sana. Ni lazima waseme juu mapenzi ya Mungu itimilike. Ni lazima waseme juu mpango wa Mungu ufanyike. Kazi ya Mungu yenye haina vita ni ya kufa. Saa ingine tunaanza tembea na shetani pamoja. Mkitembea na shetani pamoja hata kupiga vita. Lakini inawezekana tu ukue ngambo na yeye ngambo, vita inaanza. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini nafaa vita vikue juu Yesu atu.